Namba simu. Macho yenyewe hayaoni vizuri.
Namba yako ione uijui?
Naijua, ila macho yanakuwa na giza.
Unakula ARV? Vidonge unakula?
Nilikula sana. Hapo pia nimeandika kwa kubahatisha bahatisha, lakini sioni vizuri, nakuwa na giza.
Utaingia kwa yule binti atakusaidia baadaye kutoka hapo.
Asaidia dawa au kuandika?
Ni kuandika.
Ah, basi hamna neno. Nimevila sana ndio maana nilivyoona hizo dawa zako ikabidi nitume. Nilipotuma kipindi hicho wewe haupo. Nikaambiwa umesafiri. Ila sijui Uarabuni.
Hii tupa kwenye dustbin.
Eh?
Hivi tupa kwenye dustbin.
Aya. Ila kichwa sasa kinaniuma. Jana nikasema itakuwa muda ni pressure, nikaenda nikapima pressure. Nikakuta na 163 kwa 113. Maana nakuwa nakosa raha.
Kingine kitu gani? Kitu gani kingine kinakukwaza?
Sasa na kichwa na kifua.
Kichwa na kifua.
Ila nashukuru mwili, nilikuwa na mwili mwingi sana, sasa naona nimepungua, mwili wangu umerudi kama kawaida. Niko vizuri kwa kweli, nashukuru. Ila kuna hii dawa hii ya saa 3 hii nikinywa inaniuma, yaani na kichwa kinaniuma, nasikia kichefuchefu lakini sitapiki. Nienda tu maana naenda mbio, najisikia ovyo ovyo. Baada ya dakika ndio nakuja kukaa sawa.
Dakika ngapi?
Ah, nakaa kidogo. Au nitoke nje kwenye kama hivyo upepo kidogo. Ndio kidogo kukaa sawa. Maana nilituma mifuko miwili, nilipewa mfuko wa kwanza ukaisha. Ngoja nikatuma tena, akaniambia tuma hela. Nikatuma hela, nikatoa tena mzigo mwingine. Ila hii dawa mara ya pili kidogo na kwa uchungu.